Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Tumesema pole.
Yeah, it's okay. We can even pay for your medical bills.
Kwa pesa gani? Nenda wewe.
Nini?
Ashatuondokea tushukuruni jamani, ili tuweze kufocus kwa Mr. Baraza pale. Chukua proposal hii.
Lakini niulize tutamwamsha.
Mimi naonelea tufanye.
Wewe achana nazo. We are not even using your fishing tactics. Kama nikuonyesha vile mambo yalifanya.
Tufanyeje?
Nini?
Ya macho.
Okay, let's all keep quiet. If you haven't seated, please. Who? Okay, let's sit down. And let's all keep quiet, okay? All right. Which one is this? Yay! Let's clap for him. Well done, well done. A very good and a wonderful. Yay! Okay, let me see here.
Teacher Ann. Guess who anakungojea kwa reception?
Nani?
Mr. Baraza, yule mwenye nilikwambia uliokuwa mjukuu wake.
Oh, namkumbuka.
Come.
Anatafuta nini?
Sijui, come, come, come.
Okay, let's all sit down. I'll be right back, okay? And let's all behave, all right? Okay? Okay.
Oh, here she is.
Miss Ann?
Yes?
Naitwa Olivia, Mr. Baraza's personal assistant.
Okay, Teacher Ann here is one of our best teachers.
Just a minute.
My grandchild is my lifeline. Wewe kumwokoa ni kama ambaye umeokoa maisha yangu. Sijui nitakulipa vipi.
Ilikuwa the right thing to do.
Come on. Don't be modest. Niambie nikulipe nini kama shukrani yangu kwako. How much will it be? Milioni 5 itakuwa sawa na wewe?
Ndio. Itakuwa sawa. Hiyo iko sawa.
Olivia, please write Miss Ann a check of that amount. Asante sana.
Samahani, lakini siwezi kubali hii pesa.
Ann, niambie tu kweli. Unataka nikuongezee?
No. Huyu mtoto nilimwokoa sababu ilikuwa the right thing to do. Just like how any other person would have done it.
Not any other person. Not in our current world.
Lakini saa nikichukua hii pesa itakaa ni kama niliokoa mtoto ndio niweze kuzawadiwa.
But
But what, Mr. Baraza? Mtu ni utu, sio kitu.
5 million, Ann, milioni 5 zaweza kununulia unachokitaka.
Hata nikiwaelezea vipi, hawatanielewa. Lakini wewe najua unaelewa, si ndio?
Mr. Baraza, asante kwa ofa yako, lakini siwezi kubali hii pesa.
Sawa, nipe dakika moja.
That is 5 million in the time. Kwa sababu the interest rate.
Ann, pesa umekataa, lakini natumai utakubali kuchukua hii zawadi hapa. Take it.
But Mr. Baraza,
Wacha iwe ishara ya my goodwill to you. When you figure out what you truly want, njoo kwangu nayo.
imagine wewe uko serious?
Yaani opportunity inakuja penye uko na unaikataa. That is a different one. Okay, imagine it. 5 million. You talking about 5 million, see what it. Oh my God. Jeez. That is awful. I wish it could work.
Asu, yaani 2 hours zimeisha tu hivyo.
Masaa mawili mtu amelala, hata tujui labda pengine amekufa. Alafu mbona sasa iliwakubali kulaliwa masaa yote hayo?
Lakini kitu najua ni sasa najua chenye anafanya.
System ya kulala.
Ako sawa.
Gosh, aki Trish, Trish.
Nini?
Ya nyote.
Utulia hivyo hivyo. Huo ni mshahara wa mwisani mwema, msamaria mwema anapata nini?
Hapana, hapana, hapana. Mimi I've had enough.
Ah, usimwamshe.
Trish, nimechoka.
Baby girl.
Oh.
Kama zinatinga wewe.
Toka. Mr. Baraza. Hi. My name is Triza. I work for Munga Holdings as the manager, tourism department. And
Mimi ni Asu, General Manager. Bado hivyo hivyo ni co-founder wa Real Estate Farm. Inafanya vizuri dunia nzima, tunapangisha watu dunia nzima nyumba. Kwa hivyo mimi niaminie, haya ndio mawasiliano yangu. Unaweza kupata yako tafadhali? Thank you so much.
yeah, so this is mine as well. Yes. So anyway,
Ina drama Cecil. Si Baraza huyu. John Jawar.
Mortuary.
Director wa Jawar Funeral Service. Hapana, Baraza ameenda.
Sasa si Mr. Baraza.
Labda ni Smith.
Trish, Trish.
Dakika moja.
Hapa.
One minute.
Forever.
Ni nini?
Si ye. Mzee kimeturamba. John Jawar jamaa funeral.
Wa mortuary.
Hebu niambie.
Huyu si Mr. Baraza.
Uni nani?
Ngoja. Oya. Mzee. Njoo, njoo.
Wacheni nipitie proposal yenu. Zikinifurahisha nitamwambia.
Umemaliza?
Sijamaliza.
Usimalize tena, tosha, shika.
Mshika mzee. Asante sana mzee. Wewe endelea na mambo yako ya funeral services. Shughulika hivyo hivyo. Tumefahamiana? Alafu sisi naomba kadi yangu, naomba kadi yangu ya mawasiliano tafadhali. Kama kuna ofa utawapiga watu wengine. Sisi tunkaa mara halo sanduku liko kwa promotion, shika hizo yako. Mzee, endelea na biashara yako, sawa? Si.
Unajuta kutokuchukua hiyo pesa?
Mjuta kwa nini?
And it was 5 million. Unajua watu wangapi wanaweza fanya lolote ili wapate hizo pesa or even just half of it?
Charles, mimi sio wa watu. Na pia hiyo pesa haikuwa yangu.
What do you mean? Alikuwa amekupea?
Najua na haimaanishi hiyo pesa ni yangu. Ni kama ile story ya Romi. It doesn't mean simply because something has been dangled before your eyes ni yako.
Oh yeah, but
Ah, by the way, Trish na Cecilia walikuwa wanamwongelelea Sophie juzi.
kuhusu?
Ah, ni mchumba wako sio? Na ni mrembo na pia ako na class kaa tu wewe. Lakini haukai happy ukiwa na yeye.
Mimi niko tu sawa.
Charles, you're not happy.
Unajua mapenzi ni nini, eh? Since you know someone who's not happy na mtu ambaye hayuko.
Haumpendi.
Okay. Since umekuwa expert wa mapenzi, niambie basi, mapenzi inamaanisha nini? According to you.
Oh, swali nzuri hilo, lakini pia mi sijui, but nadhania mapenzi ni kuaminiana na kutosheleka. Una ile feeling mtu kuwa nayo the moment umependa mtu, hiyo ndio mapenzi.
So kujitoa uhai sababu ya mtu,
Charles,
kupata kiss after a night out kama wewe na Rumi.
sija experience.